MC Petit, mada iliyoko mezani ni sahihi mama kumnyonyesha mtoto wake mbele za watu?
Mimi naona bie tu, hamna shida.
Atoe pale pale ananyonyesha.
Pap alitoa, hamna shida. Ampatie kwa sababu mtoto anatakiwa kupata chakula yake muda yote, kwa sababu mtoto ana uwezo ya kubebelea njaa. Sasa uko mwenye safari ndefu, foleni, unatoka Kawe unaelekea tunasema Bagala. Umeanza tu safari, umefika tu Mikocheni, mtoto njaa imemkamata.
Analia
Kwa utasubiri ufike Bagala, uende ukae ndani ujifungie ndio ufanye kitu gani? Mimi naona kwangu popote tu pale, japo
ni sawa. Safi kabisa.
hii Dar es Salaam sikumbuki mara ya mwisho ile nimekutana na mwanamke mwanamama amebeba mtoto.
Wengi wanawacha nyumbani.
Yani ni amuna. Nilikuwa Mbeya juzi Disemba, nimekuta mwanamke amebeba mtoto mgongoni, nikutana nao nyingi, ndio akili kaniambia hii vitu ilikuwa ni kama kitu ngeni. Nikasema mbona Dar es Salaam hamuna lile
Unajua kwa nini da hamna msongamano wa watu? Mi naona ni sahihi kweli wawache nyumbani muda mwingine, lakini pia kuna zile za kubebea zile, au kuna wafanyakazi wa msongamano wa watu.
msongamano pona nini? Mimi niliona mwanamke Mbeya ni jiji ina watu nyingi, nimekuta mwanamke amebeba mtoto sokoni, soko ya Kabwe ndo soko kubwa pale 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 Mbeya.
Ni kweli. Njia panda pa.
Uko naona amebeba mtoto, yuko na mtoto pale Kabwe, msongamano wa watu.
Sawa, lakini bado yani
Dar es Salaam jinsi nakwambia, hata mtu anaangalia sahihi aseme lini alikutana na mwanamke mwanamama amebeba mtoto ile ya mgongoni hivi.
mgongoni.
Mtoto ya mgongoni anatembea naye mtoto yake.
Labda nikabebe tu hapa nikashike hivi.
Hata hiyo ya kubeba hapa mwanamke na wanazala sana.
Ni mara chache. Sasa Petit, mimi natoka Mbagala naenda Makumbusho. Magari ya Mbagala Makumbusho nahisi unayafahamu, au Mbagala Gongo la Mboto. Uniambie nibebe mtoto mgongoni nikafight kule.
Umeongelea masuala wa kukutana naye mwenye usafiri. Mimi nakuya nakwambia mtaani pia.
Kweli. Ya, hapo kweli hata mtaani.
Hata mtaani ile matembezi akawa hamuna, watoto wanalelewa vipi wala mke ya Dar es Salaam?
Na baby. Ndani kwa ndani.
Hamuna kitu namna hiyo. Unaona? Kwa sasa hata hii tunaongelea ya kunyonyesha mtoto, nafikiri haiwagusi sana wana Dar es Salaam kwa sababu ni ngumu sana. Kwa sababu hatuwaoni wakiwa na watoto wanatembea nayo mtaani.
Sawa, tuguse Tanzania nzima sasa.
Hizo ya mikoani. Maeneo hizo za pembeni. Mimi naona kwangu sawa tu.
Ni sawa.
Na ndio maana hata wanamke nyingi akishajifungua tayari sehemu yake hii ya tunasema nini?
Kifua.
Inakuwa sasa ni hasa muda ile ya kufanya kitu gani? Ya kunyonyesha, anakuwa hana ile aibu ya kuweza kutoa na kumpatia mtoto.
Anatoa tu muda wote.
Ana yani
Na hapo ndipo pointi yangu ipo. Sawa, umesema kwamba ni sahihi.
ila sasa akishamaliza kunyonyesha, kwa maana kwamba mtoto amefunga kunyonya, sio ameshiba, amefunga ile kunyonya, umri ya kunyonya imeshakamatana.
Ameshiba. Miaka miwili au mwaka moja na nusu.
Na Dar es Salaam siku hizo ananyonyesha wiki mbili. Wiki mbili mtoto anaanza uji nyepesi, maziwa ya ng'ombe, ugali tayari uko unaona
Imetoka hiyo. Makande.
balaa sana. Uko unaona? Lakini baada ya pale kishafunga kunyonyesha, inarudi mwenye thamani yake, haitolewi tena. Uko unaona, ndio uone jinsi ambavyo vitu viko.
Naona. Inatokea.
Ni wanawake chache sana ambao wanaonaga aibu kutoa nyonyo kumpatia mtoto, watu wamejaa pale, hasa wanaume, na kuona huwa sio kitu ya
Mbele. Sawa. Sasa pointi yangu ilikuwa hivi. Ni kweli ulichokizungumza kwamba ni sahihi na ni vizuri ukijisikia kumnyonyesha mtoto umnyonyeshe muda wowote hata mbele za watu, sawa. Lakini pointi iko hapa kwenye hivyo kutoa kabisa ziwa unamnyonyesha mtoto, watu wote wanaona. Muda mwingine mpo kwenye kikao cha familia, jamani, kuna baba, kuna wazee hapo, mama mtu, mtoto kalia tu, katoa hapo hapo ananyonyesha. Mimi naona hiyo sio sahihi. Walau achukue hata mtandio basi, aufunge hivi kidogo, mtoto anyonyee pale ndani. Kwa sababu watu wengi tunaona pale pale, yani afuniki kitu nini, anatoa tu anaendelea. Tupo kwenye daladala, mtoto kalia, mama katoa, anaendelea, watu wanaangalia pale hivi. Bado kuna ile faragha ya mtoto na ya mama pia inatakiwa ilindwe.
faraga ya mtoto ni kitu gani? Mtoto ananyonya mdomo, si kila mtu yuko naona.
Mara zo fiba miliki na ye.
Kwa hiyo asifunike na mtandio.
Miliki ya mama na ye, libele ya mama na ye.
Ai.
Bile ya mwana eza nini? Eza libele ya mama na ye, azolia, azofiba ye.
Kwa hiyo asifunike kabisa na mtandio.
Hey, yani hamuna shida. Hamuna shida. Hivi kwamba yani hapa mtu ataanza kuona kwamba anaanza kutafsiri maziwa ya yule mama kwamba ni kitu gani. Ikiwa mwenye ndio ni jinsi Mungu hivyo ajabu. Ni ngumu kute watu wamesha kwenye daladala. Ah, bwana, uliona nyonyo la yule mama alikuwa ananyonyesha mwenye gari.
Hapana, lakini tu
Ni ngumu. Lakini mtu ambaye amekaa hivi tena siku hizi havai bra. Sio anavuruga, si mbona kale kademu kale akaja kuweka tangu nani? Uliona ile muone maziwa zake.
tunazungumza ustaarabu tu wa kawaida. Unaponyonyesha funika.
Lakini ukikuwa mwenye kitu wa kawaida hivi, wala inakuwa wala huwezi kuta mtu anakuambia funika unapomnyonyesha mtoto, huwezi kukutana na hiyo mavitu. Ila kwamba mtoto ale chakula, unamfunika unamnyima hewa. Chakula lazima mtu akule na hewa mtoto. Mfunike tena matambala pona nini?
Sina mfunika tu muda ambao ananyonya, akimaliza nafunua.
Acha hiyo kitu. Napelekea utasema sasa hadi wanaume wasio wanaingia mwenye odi ya uzalishaji, au akiingia wafunike macho sio wanaangalia hivi.
The Bantu, The Bantu.